Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara wa sarrafahum kayfama sha'a izzatan wa iqtidara. Arada ma al-ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau sha'a yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Ashhadu an la ilaha illa anta rabbi wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa nab'a al-ma'u min bayni usbu'ayhi. Sallallahu malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa da'a ilayhi. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amewaumba binadamu kutoka kwa awamu kwenda nyingine. Mwenyezi Mungu ambaye anabadili nyakati kutoka kwenye nafasi na kwenda nafasi nyingine. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Akilitaka jambo litakuwa, na kama hajalitaka halitokuwepo. Nashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mola mlezi. Nashahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwaambia Waislamu, ma min nabiyin illa waqad andhara ummatahu al-awwar al-kadhab, hakuna mtume aliyotumwa duniani isipokuwa aliuonya umma wake na muongo ambaye ana jicho limoja. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamzungumza hivyo, muongo na ana jicho limoja. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ma min baladin, hakuna nchi duniani ambayo ipo illa sayatu ahad satatu ad-dajjal, isipokuwa Dajjal ataikanyaga hiyo nchi, Masihi Dajjal. Hakuna nchi duniani isipokuwa ataikanyaga. Amesema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akamwambia Waislamu, kila Muislamu katika kila swala awe akijitahidi akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na Masihi Dajjal. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizaliwa Maka, akenda Madina, amekimbizwa. Alipofika Madina, siku moja alimwambia munadin yunadi, mwenye kuita aite. Alikuwa mwanamama anaitwa Fatima bintu Qaisi, akasikia wito wa salatul jamia, swala jamani, swala ambayo itatukusanya. Huyo ndio wito aliosikia mwanamama, na alikuwa katika ida yake imekwisha kabisa. Mwanamama alivyosikia wito wa mwenye kuita ambaye alitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tawajjahat nahwa almasjidi, akajielekeza msikitini. Anasema niliswali swala ambayo niliswalia katika safa ambazo ni za mwanzo kabisa katika safa za wanawake baada ya wanamume. Alipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, hadha rajulun Tamimu Dari, huyu Tamimu Dari ni mwenzenu, kana nasraniyan, alikuwa ni mnaswara. Fa aslama fabayani, akaslimu na akanipa baya ya kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akanikubali, akaamini hilo. Kisha hadathani hadithan, amenizungumza jambo ambalo linawafiki sheria na yale ambayo nilikuwa nakusimulieni. Ikawa ndiyo hadithi pekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliipokea kwa sahaba wake. Hadithi zote ambazo mnazisikia ndugu zangu, zote walipokea masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa alhadith, isipokuwa hadithu aljassasa, isipokuwa hadithi ambayo hiya risalatuna, ndiyo message yetu ya leo. Waislamu watukufu, Tamimu Dari alislimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alivyoslimu akampa baya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Wewe ni mtume wa umma. Alivyompa bai'a Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akasikia maneno ya Tamimu Dari. Haya maneno uliyapata wapi? Mbona ni katika vitu ambavyo vimefichama, ni katika ghaibiyati, ni mpaka utonywe na Allah subhanahu wa ta'ala ndio akusimulie hizo habari zilizopita, zilizotangulia. Wamepata wapi? Mtume akamtuma mtu, nenda ukawaite Waislamu. Akawaita Waislamu, walikusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo inatoa kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambayo ni moja katika masomo ya mwanzo tuliyoyapata kutoka kwake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Araftu biha rasma rasuli wa suhbahu wa qabran bihi warahu fi turbi mulhidu. Nafahamu kweli kweli alama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya nyumba, ndani ya msikiti ambao waliujenga kwa mikono yake mitukufu. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaita Waislamu wote, wanamume, wanawake, wadogo, wakubwa, wote wahudhurie msikitini. Wote wakahudhuria msikitini. Akahudhuria mwanamama Fatima bintu Qaisi, anataka asikie leo kuna nini? Mbona sio ujumbe wa kawaida? Mbona wito huyu hatujauzoea? Leo kuna nini? Na ndiyo malengo yetu ya leo Waislamu. Mama akakaa makini baada ya Mtume amesalisha swala ya dhuhuri, mama akawa anamsikiliza Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Tamimu Dari, zungumza, we nini hasa? Kuna jambo lipi ambalo uliliona? Akawa Tamimu Dari amejiandaa sasa kuzungumza. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi unatuona tulikuwa zaidi ya watu 40, tunapiga kasia baharini, tunatafuta maisha na uvuvi ndiyo kazi yetu. Tulifanya hivyo, lakini kuna siku moja itarabat bihina al-amwaj, wimbi lilitupiga sie mwezi mzima, shahran kamila, mwezi mzima hatukufahamu wapi tuliko. Wimbi linatupiga, tunakwenda huku, tulikata tamaa kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia safina ambayo tulikuwa emo ikawa imeegesha nafasi fulani, hatujui ni ipi. Ilivyoegesha nafasi fulani, tukakaa pale tunajifikiria, mata nasrullah, lini nusra ya Allah, nusra ya Allah lini? Wanamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambao kila mtu anastahiki kumwita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamimu Dari na wenzake wanakaa wanasubiria nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla wakamwona Jassasa, mtu ambaye hadithi inazungumza la yurafu qubuluhu min duburihi, nywele zimejaa sehemu zote, haijulikani sehemu yake ya mbele na ya nyuma, hatujui ni mwanamume ni mwanamke. Amekuja huyu jamaa, watu izdadu, wamezidisha hofu au hofu imewazidi watu. Waislamu wanakaa Tamimu Dari kwa wanakitazama hichi kiumbe, si cha kike wala si cha kiume. Hichi kiumbe ndo mara ya kwanza kabisa siye kuona kiumbe kama hichi. Waislamu watukufu, Jassasa anaulizwa, we nani? Akasema ana aljasasa, mie ni Jassasa. Hakujua, hawajafahamu kwa nini uitwe Jassasa. Akamwambia mie ndiyo jasusi wa kuchunguza habari, lakini naona kuwa mnanishangaa sana, mweni katika ni kutoka wapi nyie? Na kama mtakuwa mmenishangaa zaidi, udkhulu dir, ingieni hichi kijiji, mtaona bikhabarikum, mtaona katika habari ambazo bil ashwaq zitakuwa zinakupeni shauku zaidi hizo habari. Imetajwa hivyo hivyo, lilo neno limetajwa hivyo hivyo katika Sahihi Muslim. Waislamu watukufu, wanaingia wanamume, walivyoingia wanamume wakawa wameona raaina khalqan adhiman, tulikiona kiumbe kikubwa zaidi ya viumbe vyote. Hicho kiumbe kimefungwa mikono, kimefungwa na miguu, minyororo mikubwa kabisa. Hicho ndicho kiumbe tulikiona.
Watu wanaanza kujawa na hofu zaidi. Kuna nini leo? Mbona hatujaona? Wa mwanzo kabisa tuliona mtu ambaye hatumfahamu, ni mwanamume ni mwanamke, hatujui kuwa yeye ni mwanamke au ni mwanamume. Hivi tunaingia tunaona kiumbe kikubwa, sijui ni kiumbe kipi. Waislamu, Tamimu Dari yuko anamhadisia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wamejaa msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia endelea, zungumza. Tamimu Dari anasema hicho kiumbe tulivyokitazama kikawa kimetuambia, nyie wakina nani? Nyie wakina nani? Wakajibu, nahnu qaumun min al-arabi, sie ni watu, ni Waarabu, ni watu kutoka katika kabila za Kiarabu. Akazitaja Tamimu Dari. Waislamu watukufu, alipomaliza kuzitaja akamwambia, niambie kuhusu akhbirni an nakhli Baisan, niambie kuhusu ule mtende wa Baisan, niambie huyo mtende. Akamwambia wa madha anha tastakhbir, niambie unataka kujua nini mtende wa Baisan, unataka kufahamu nini? Akamwambia hicho kiumbe kinamuuliza Tamimu Dari, niambie kuhusu huyo mtende. Tamimu Dari anajibu, unataka kujua nini kuhusu huyo mtende? Kiumbe kinajibu, nataka kujua bado tuthmir, bado mtende unatoa tende. Akamwambia ndio. Kiumbe hicho kikajibu, basi yushaku, hivi karibuni tu huyo mtende hautotoa tende, alla tuthmiru, hautotoa tende tena. Waislamu watukufu, akawa amepatwa na suala la pili Tamimu Dari kutoka kwa hichi kiumbe kinamuuliza, niambie an Buhaira Tabaria, ile lake lile ziwa, yale maji ambayo ni Buhaira Tabaria, niambie bado yapo? Akataka Tamimu Dari akamuuliza, nini unataka kujua kuhusu hiyo bahari? Akamwambia nataka nijue bado maji yapo na watu wanayetumia. Akamwambia ndio. Akamwambia basi yushaku, siku za usoni bahari itakauka. Akawa amezungumza hivyo, hichi kiumbe kimezungumza hivyo. Akamwambia niambie kuhusu al-ainu Zughar, niambie kuhusu chemchemu ya Zughar, bado watu wanaitumia katika mashamba yao na kuchukua maji kutoka katika hiyo chemchemu. Akamwambia ndio, bado wanatumia. Akamwambia siku za usoni itakauka. Kisha akasema neno lizuri kabisa, akasema naambia nabiyil ummiyina, niambie kuhusu mtume wa wale walio, mtume aliyotumwa kwa wale ambao hawakusoma Waarabu. Akamwambia unataka kujua nini? Unataka kujua nini? Sahaba wa mtume anamwambia nini unataka kujua? Akasema hichi kiumbe kinazungumza, mimi nataka kujua, je, Waarabu wameshampiga vita? Akasema ndio, wamempiga vita, na yeye pia anawapiga vita, hachoki, hawezi akachoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapiga vita Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuna waliomwamini, kuna waliogoma kumwamini, kuna waliomkadhibisha, kuna waliogoma kumkadhibisha. Hivyo aliyazungumza hayo Tamimu Dari. Waislamu watukufu, akawa kile kiumbe kimefurahishwa na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha kikasema haya maneno, na kuhakikishieni nitatoka tu hivi siku za usoni nitatoka, na kusudia katika alamati saa al-kubra, basi nitatoka kwa sababu mimi na Muhammadi ndiyo tunakurubiana. Akitoka tu na mimi nitatoka, kwa sababu ameshatoka yeye, ameshakuwa mtume. Hiyo ndiyo alama yangu kubwa ya kwamba na mimi niko njiani. Waislamu akamwambia ni nani wewe? Tamimu Dari anataka kujua wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Dajjal, mimi ndio unayemsikia Masihi Dajjal, mimi ndio Masihi Dajjal. Akajipa sifa yake hiyo, akajipa sifa kubwa ya kuwa muongo, mimi ndio Dajjal. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamsikiliza Tamimu Dari. Alipomsikiliza Tamimu Dari akapanda mimbari yake. Alipopanda mimbari yake akasema maneno ambayo yanatia uchungu na simanzi. Mtume Muhammad akamwambia kila Muislamu, ghairu dajjali akhwafani, sio kwamba ananitisha Dajjal, hapana. Wa in yakhruju wa ana fikum, akitoka mimi niko hai, Akitoka niko hai, fa ana hajiju kulli muslim, mimi nitapambana naye. Wa in kharaj, akitoka, walastu wa in kharaja ba'di, akitoka nimeshaondoka, nimeshakufa. Fa kullu mri'in, kila muislamu aitetee nafsi yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatuachia maneno kama hayo. Lakini kuna kitu ambacho alikizungumza, alisema wa inna rabbakum laysa bi'awar, Mungu wenu sio chongo, ana macho ya kuenea, macho mawili anayo, japokuwa makundi potovu yanagoma kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana macho. Atalu thumma shabbahu au shabbahu thumma atalu, walimshabihisha na kumfananisha Mwenyezi Mungu, wakakataa kuwa hana baadhi ya yale ambayo aliyazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kama macho. Mwenyezi Mungu amesema laisa kamithlihi shay, hafanani na yoyote katika ulimwengu, wa huwa samiul basir, anasikia anaona. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Tamimu Dari, ulionaje? Akasema niliona katika bapa lake la uso ameandikwa kaf fa wara, ameandikwa kafara, hivyo ndivyo niliona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno kama hayo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema angelitoka, mimi niko hai, mimi nitapigana naye, lakini akitoka nimeshaondoka. Muislamu aitetee nafsi yake. Alimaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema sayatba'u dajjala, watamfuata Masihi Dajjal 70,000, watu zaidi ya 70,000. Wengi watakuwa Yahudu Asfahan, watakuwa ni Mayahudi kutoka Irani. Na shangaa wale ambao wanakwenda huko Irani, nashindwa kuwaelewa, wako kwenye misikiti yetu. Watatoka watu 70,000, 70,000 wote watakuwa wametoka Irani, Yahudu Asfahani. Hata Irani inatamani kufuta hili neno, huyu ujumbe imeshindwa kweli kweli. Leo watu wako kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu, ni maimamu na wengine ni viongozi, wanadai hasab mazaimihim, wako kule wanakwenda leilan wa nahara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema watatoka watu 70,000 wote watamfuata Masihi Dajjal. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ukhra, hadithi zingine, akawa ametaja baadhi ya sifa ambazo atakuja nazo. Atakuja na moto na pepo, kama jinsi anavyodai Masihi Dajjal. Waislamu, akija na moto na pepo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema naruha aljanna, moto wake ndiyo pepo na pepo yake ndiyo moto. Aghmidu ayunakum, fungeni fima maana, fungeni macho yenu na ingie katika huyo moto. Waislamu, hivyo ndivyo alivyosimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wakati ambao atakuja kutakuwa na uhaba wa chakula na maji, hivyo yeye ndio atakuwa mmiliki pekee, anamiliki hivyo vitu. Nafikiria hajafika leo, maisha tu madogo yanamfanya mtu afunge safari au kubadili andiko au kupokea makundi potovu ambayo yanapingana na itikadi sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna itikadi mbili zinaweza zikakusanyika, haiwezekani kamwe. Hakuna itikadi ambayo mtu ataileta inapinga itikadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana haki ya kukaribishwa katika nafasi za Kiislamu kwa nyanja zote za Kiislamu, ndani ya nchi, nje ya nchi. Hivyo inakuwa Dajjal atafuatwa na hao watu. Je, sisi hatujafikiwa na huyu Dajjal? Bado tu mughrayat, vitu vinapumbaza, vitu ambavyo ni vya kidunia. Na kuhakikishieni haya ambayo nayazungumza, mabaina baina au baada 50 sana, miaka 50, wale ambao watakuwa wamenisikia na labda mzungumzaji wenu, wote tutakuwa katika tumbo la ardhi, tunajibu yale ambayo tuliyafanya siku ya dunia yetu. Waislamu watukufu, Hayo ni machache katika Dajjal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliashiria kuna watu watamfuata. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kuna watu watamfuata Dajjal. Huyo hajatokea bado. Leo tunaofuata binadamu kwa sababu ya alwahati mina dunia, kwa sababu ya dunia. Hawa ambao mnaosikia wanataka kubadili itikadi au wameshaibadili, shida ni dunia tu. Je, siku ya Dajjali tutapona? Mtume amesema na kuhakikishieni, akitoka mie niko hai, mimi ndiyo mtetezi wenu nyie. Fa ana hajiju dunahu, fa ana hajijuhu dunahu, mimi nitakukingeni, hata kufikieni nyie Waislamu, hataweza kufika. Akitoka nimeshaondoka. Muitetee nafsi, kila mmoja itetee nafsi yake. Fakullu muslimi hajiju nafsi, kullu muslimi hajiji nafsi, kila muislamu aitetee nafsi yake. Wallah, na kuhakikishieni hakuna mtu ataitetea nafsi yake kama ana itikadi nzuri. Mtume akasema someni suratu, mwanzo wa Suratul Kahfi, someni mwanzo wa Suratul Kahfi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwanzo wake unatusimulia habari za vijana waliomwamini Allah, walipata vitisho, wakawa wameoneshwa dunia, lakini Mwenyezi Mungu alinukulu hii picha akisema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hao vijana ambao tumeambiwa, Mtume ametuambia tusome hivyo visa, hicho kisa cha hao vijana katika Suratul Kahfi, innahum fityatun amanu, walikuwa wameamini, walikuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamcha wakamwokopa. Wazidnahum huda, tukawapa uongofu, tukawapa mwelekeo, tukawalinda. Mungu, wewe ndio utawalinda wale ambao wanakuamini. Allah, wewe ndio utawalinda wale ambao wanaitakidi ya kuwa hakuna lolote litamsibu binadamu kama hujapata. Ibadallah, itikadi zozote ambazo zitakuja kuvunja itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa zote ni batili, zitazungumzwa moja kwa moja. Shiiyan kana, ushia haukubaliki ndani ya Uislamu, uibadhi hauna nafasi ndani ya Uislamu, ukadiria hauna nafasi ndani ya Uislamu. Vyote hivi haviko na Uislamu au itikadi inavipiga vita usiku na mchana. Nafunga neno langu nikiwafahamisha katika itikadi mbaya kweli kweli za maibadhi ni kuitakidi kuwa Mungu hataonekana. Waislamu, viongozi, maamuma, imamu, shekhe, sote tuna itikadi ya kuwa Mungu ataonekana. Mwenyezi Mungu utaonekana vipi hapo? Mwenyezi Mungu anasema ila rabbiha nadhira, jicho la muumini litamuona Allah. Allah vipi? Mbona bado wamegoma kabisa kuwa hutoonekana? Mwenyezi Mungu anajibu kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ha, na kuhakikishieni wanafikiria vibaya, hiyo siku makafiri wataziwiliwa kuniona mimi Mola wao, wataziwiliwa, hakuna kuniona makafiri. Mungu kisha sema nitaonekana, lakini kwa makafiri hapana. Leo maibadhi wanakiri kuwa Mungu hataonekana. Kitabu Haqu Damigh cha mufti wa huko huko amekana kabisa ya kuwa Mungu hataonekana. Sijui nimfate nani mie. Allah, naamini ya kuwa wewe ndiyo mmoja, ukisema tutatenda lile ambalo umeamua tutalifuata. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kasema. Mtume, vipi utakaa kimya kwa hili? Mtume anajibu, wanakosea wao.
Na kuhakikishieni wanakosea. Mtume anasema innakum satarauna rabbakum, mtamuona Mola wenu siku ya mwisho kama jinsi mnavyouona huyu mwezi usiku wa tarehe 15, huyu mnauona mwezi. La tudhamuna fi ru'yatihi, hamtakingana, hakuna kukingana, nyote mtamuona Allah. Mtume anasema innakum, tazameni jinsi anaweka msisitizo, hakika mtamuona Allah. Watu wamegoma kumuona, watu wamegoma itikadi sahihi ya kuwa hatutamuona Allah. Tuwafuate nani? Tuwakumbatie wanani? Tumpende nani? Tujenge urafiki na nani? Allah kisha zungumza na Mtume kisha zungumza, fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, wanataka nini baada ya kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad waamini? Ndo Qur'ani imeshasema, hadithi zimesema, nini wanataka ili waamini? Hakuna zaidi ya Qur'ani, hakuna zaidi ya sunna. Vitakupeni uongofu. Uongofu ni viwili tu, na kufa naondoka, na kuachieni viwili vikubwa na vizito, kitabullah wa sunnata nabiyillah, kitabu cha Mungu, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljum'ati sayyid ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافي المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا جهدنا فارض عنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس. إلى من تكلنا؟ إلى بعيد لا تجاهب أو عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك هي أوسع لنا. لك العتبى حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.